Shalom, shalom ndugu yangu, rafiki yangu mwenye unanifataka. Leo tuko na sujet kidogo ya kuangalia ndani ya Edeni na bustani yake mulikuwa nini yenyewe inaweza kutuonesha leo kama bustani ya Edeni iko fasi fulani, ama Edeni na bustani yake inaweza kuwa ilikuwa fasi fulani. Kwa hiyo kama huya subscribe ndugu yangu, nakuomba usubscribe, ujiabone, finyanga ile kengele ama cloche de notification, tukitia video usikose, uwe wa kwanza kuipata. Unaweza kuniuliza swali yoyote Instagram kwa jina DR Baraka Bank ama Dr. Baraka Bank, utanipata. Ukiangalia chini ya video hapa ku description ya video utaona link ya Instagram, utaweza kuklikia pale, utauliza swali yoyote nitakujibia. Lakini sasa leo tuko napenda tuangalie, maanake video yenye inapita tuliongea tukaonesha location yenyewe Edeni ama kwenye Adamu na Hawa balikuwa, kufatana na vitu vyenye biko napatikana na gisi Biblia ilikuwa, gisi Biblia inatuambia. Tuliona Tanzania, tukaona Kongo, kulionekana vitu vyenye vilipatikana, vitu ya zamani sana vyenye havijawahi kupatikana mdunia fasi yote. Lakini sasa leo tunapenda pia tuangalie, tuendelee kuangalia vitu vyenyewe vilikuwa vyenye Mungu alimtilia Adamu na Hawa ili bavitumikishe. Vile vitu vinapatikana wapi? Sasa tutasoma kwanza Biblia kidogo katika kitabu kia Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wa 20. Mwanzo 2 verse 20. Mwanzo 2 mstari wa 20 anasema hivi: Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia. Pale sasa njo Mungu anaanza kufanya process ya kumpatia Hawa bibi yake. Maana yake Biblia inasema kama Mungu wakati alimutia ndani ya bustani akamuletea manyama zote, manyama mingi, maana kulikuwa vitu vya kupendeza, manyama mingi, azipange majina. Biblia inaonesha hapa kama ukisoma pale yulu kumbili 19 ama 19 inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Nasikia eh? Kila kiumbe hai. Manake Mungu akamuletea banyama bote, mandege na kila kitu, aone kama huyu Adamu atabaita aye majina. Manake Mungu alimotorize akampa akili ili apange majina zile manyama. Na Biblia iko naonesha kama Adamu akabifanya, alimupatia kila mnyama jina yake, kila ndege jina yake. Ingawa leo lugha zetu zinapishana, lakini jina ni ile ile moya tu yenyewe Adamu alipatiaka mandege. Lakini sasa kwa kuwa lugha zilishakuwa kila watu na lugha yabo, banaita tu lugha yabo, lakini jina ni ile ile moya tu. Sasa tukiangalia kufatana na mahubiri yenye tu kunakuwa nasikia, oh, batu banasema oh, nani bustani ya Edeni, bustani na Edeni yake. Manake Biblia peko naonesha kama kuko Edeni na kuko bustani. Biblia inasema kama kulikuwa Edeni, ndani ya Edeni Mungu akamuumba ule mutu katikati ya Edeni, kiisha akapanda bustani mashariki. Kule mashariki njo akamkamata ule mutu akamuweka ndani ya ile bustani, akamwambia uilime. Sasa na kama alitia ile bustani ailime, wakati huyu mutu Biblia inasema kama alibambiaka bakule matunda yote, lakini ule muti wenye uko katikati ya bustani ni muti wa kujua mema na mabaya, basile bakikula batakufa. Na njo Biblia iko naonesha wakati balikula Mungu alibalaani. Kila mtu anajua vyenye vilitokea mwenye anasomaka Biblia. Lakini sasa Mungu anasema kama alikamata malaika ba malaika akabatia ile fasi kwenye ile muti iko ile eneo ikakuwa sasa inapotea, na akabatosha Adamu na Hawa, akabatosha pale. Maana yake sasa Adamu na Hawa Mungu alibaautorize balime. Sasa na kama alibaautorize balime, maana yake balikuwa ndani ya pori. Unajua kuko mapori mingi ndani ya dunia. Peut-être mtu atasema ah, mbona huyu anasema mapori na mapori iko mingi mudunia. Ni kweli, kuko pori ya Amazoni yenye iko huko ma Brazil, ma Equateur, manini kule ni pori kubwa yenye nakamata mainchi mingi. Kuko pia pori huku ma Indonesia huku kuko pori pia. Lakini kuko pori inike yenye iko Afrika. Hii pori inike yenye iko Afrika njo yenyewe iko na manyama zenyewe zinaonekana. Juu tukisema twende kumonde Arabe, saa gisi bapastere bamwa biko nasema kama Adamu na Hawa kama bustani ya Edeni ilikuwa njo kule kama Mairake kama mawapi kule kwenye Efrati iko. Me Biblia inasema kama ndani ya Edeni, hapana ndani ya bustani, ndani ya Edeni njo kulitokea mutoni ikagabulika bichwa ine. Bile bichwa ine, moya ilikuwa Pishoni ambayo ilizunguka nchi yote ya Havila. Kwa ile nchi njo kuko maminereza mingi, maoro, madiama, makasterite, manini. Saa gisi Biblia inasema kulikuwa kuko dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni dhahabu yenye iko ya mzuri sana. Pia inasema kama mutoni wa pili ni Gihoni, njo inazunguka nchi yote ya Kushi. Nchi ya Kikushi ni nchi ya Ethiopia. Mubibilia ya Francais, mubibilia ya Kifaransa inasema le fleuve d'Ethiopie. Le fleuve d'Ethiopie ni bahari ya Ethiopia. Ethiopia iko na bahari moya ni fleuve Nile, muto Nailo wenye uko leo, njo bahari yenye iko naonekana. Maana yake Afrika kulikuwa bahari mbili na kule Asia kulikuwa bahari mbili. Mto wa tatu njo ile Hidekeli inazunguka nchi yote ya kama inazunguka Ashuru, na mto wa ine na njo wa mwisho banataya ni Efrati. Banaishia tu pale Efrati, habakuendelea, hakuna detail yoyote. Lakini mutoni moya yenye banapana madetail yenye banaongea mingi kwenye kuko maoro, madiama, manini na majiwe mingi, mabedoli, mashohamu, manini ni Pishoni inye nazunguka ku nchi ya Havila. Angalia sasa, banakamata sasa kwa kutafuta kuchanger histoire ole baongee tu ukweli kama hii fleuve yenye iko fasi ya maoro na maminerais ya mingi ni fleuve Congo. Banakamata tena ile Havila banaitia tia kule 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 kumonde Arabe, na kule kumonde Arabe kuna existe ni bahari mbili tu, iko tu ni Efrati na ile nini ile ingine Hidekeli, iko tu Hidekeli na Efrati njo vyenye biko mule mumonde Arabe kule Asia mashariki ya kati kule, na bahari mbili Pishoni na nani na Gihoni njo iko Afrika, na Afrika njo kunapatikana maminerais mingi. Batu inafaa batu bajue kwanza, zamani hakuna jina ilikuwa naitwa Afrika. Zamani Afrika ilikuwa naitwa njo nchi za Kikushi. Ukisikia nchi za Kikushi njo unasikia Afrika. Kushi maana yake ni noire. Tutaiona mu video yenye nakuya ya Bayahudi juu tutazungumuza mingi kuhusu Bayahudi, maorigine, marangi na kila kitu ku video yenye nakuya. Njo nchi za Kikushi. Kwa hiyo sasa kama tunaangalia kumonde Arabe tuone kwa kama tangia dunia inaumbikwa habari ya désert ile jangwa yenyewe iko kule kumonde Arabe. Ile jangwa inasemeka na mubibilia ni jangwa tangia dunia iumbikwe, na kule hakuna manyama. Angalia pale ku video kidogo mimi natatia tuone kama kuko nyama kule kunini kumonde Arabe. Na désert yenyewe njo hii hapa. Hii njo monde Arabe. Hakuna pori, hakuna lolote, hakuna kitu, Hakuna hata trace. Hii desert yabo ama jangwa hii ni jangwa yenyewe inatabiriwa na mubibilia, tuseme inasemeka na mubibilia. Nyama zenye ziko mwa hizi jangwa za monde arabe njo zile ziko pale, the animal of Middle East. Iko tu ni masheva, punda, maskorpio za kulumana, ngamia. Njo mwisho na njo ututumaimbwa tumanini, njo mwisho wa nyama zenye ziko kule. Njo nyama zenyewe ziko monde arabe, hakuna ingine zaidi ya ile, habana nyama. Sasa hivi njo Dubai bamejenga nini, bametengeneza nani parc artificiel, na biko nanunua nyama kutoka Afrika na iko naenda kule inakufa. Inchi zenyewe unaweza kupata zile nyama za kupendeza zenye ukiangalia unaona kabisa image ya paradiso, unaona image ya Edeni, iko tu ni Afrika. Inaanza hizi nyama nataka kukutilia hapa uone zinapatikana kwanza, ni inaanzia tu ni Kongo, Tanzania, Kenya, kisha unashuka ti mainchi mpaka kule Afrika du Sud. Njo fasi inike kwenye utapata hizi nyama zenye ukiangalia unaona kabisa hapa comme si ni paradiso wala ni Edeni yenyewe. Angalia pale kwanza, ukiangalia pale unaona kuko nyama moya mwenye iko unique mudunia muzima, anaitwa okapi. Huyu nyama bamejaribu kumubeba dunia muzima, binashindikana, amekuwa nakufa, anaishi tu Kongo, anapatikana ku province ya Ituri. Huyu nyama iko unique mudunia muzima, hautampataka nchi yoyote ile, nchi yoyote ile. Njo huyu nyama anapatikana, anaitwa okapi, iko tu ni Kongo. Sasa tukienda sasa, angalia nyama zile kwa ile video iko napita ku screen yako, ile picha iko napita ku screen yako, ukiona kabisa utawaza kabisa ni paradiso yenyewe. Juu kuko nyama ya kila aina ya kupendeza, kuko mazebra, kuko majirafe, kuko mabifalo, kuko maantilope, kuko hizi mbuzi za pori, masimba, machui na kila aina nyingi zimagorile. Manake kila aina ya nyama yenyewe inaweza kupatikana, manake yenyewe inaweza kupendeza mtu akiona anajisikia furaha. Inapatikana Afrika tu, inapatikana Afrika tu, haipatikane mudesert. Hii nyama hawezi kumutosha huyu simba ama chui hapa uende kumtia kule kumudesert ya nini ya Dubai ama ya Arabie Saoudite ama ya Iraki. Atakula nini? Atakula hewa? Atakula mchanga? Ni nyama yenyewe haiwezi kuishi mwa ile jua. Hizi nyama zinaishi mupori tangia Mungu aumbe dunia, hizi nyama zinaishi mupori. Kwa hiyo tusikuwe nafanya confusion, tusikuwe nafanya confusion. Kwa ukweli wa mambo, kwa ukweli, kama tunaongea ukweli, bustani ya Edeni na Edeni, manake Edeni na bustani yake ilikuwa napatikana Afrika tu, njo ilikuwaka na njo kwenyewe Adamu na Hawa balikuwa na njo kwenye balianza kuzala watu yote. Saa gisi tulisema mu video yenye inapita, usijidanganye kutuletea habari yenye haiko. Kuwa nasoma Biblia mzuri na kuelewa bitu gisi biko. Naona inaomba kuelewa bitu gisi biko. Nawaza unaona pale, unaona kabisa ni demi paradiso. Nyama zenye Mungu alimuleteaka Adamu na Hawa zipange majina, njo zile ziko pale zinapatikana ni mukontina moya tu, kontina ya Afrika, na sio Afrika yote. Ukienda kule Masudane, mawapi, Malibi, mawapi, hakuna, hakuna. Hii inapatikana tu fasi kwenye kuko pori. Hii pori yenye iko Afrika inaanza Kongo, Faro Equatoriale, inakuya ti Tanzania, kidogo Kenya, Uganda. Hii ni pori yenyewe ilikuwa na kuwa na banyama pori yenye Adamu na Hawa balikuwa nafanya maisha yabo. Njo maana unaona ni pori yenyewe inabarikiwa, inayala minerais na inayala manyama, manake kila kitu kenye kinasemeka mu Biblia kinapatikana mwa hizi pori za Afrika tu, na sio kila nchi ya Afrika. Nimekuambia hapa kama kule Malibi mawapi hakuna kitu. Libi unaweza kupata oro kidogo, gold kidogo, lakini hakuna vyengine. Kwa hiyo inaomba kuelewa bitu gisi biko.
Muvideo yenye nakuya tutaona vitu vya mingi sana, tutaona vitu vya mingi sana na tutaangalia mambo kuhusu Bayahudi. Kwa hiyo usikose video yenye nakuya kuifata na kuishare ama kuipartager kubengine. Jiabonner ama usubscribe ili usikose vitu vizuri vyenye tuko nafundisha. Partager ama ushare video ili itusaidie kuwa watu ba mingi, tuanze kufanya malive, tu partager, tupatiane mawazo, tujue ukweli uko wapi, manake bazungu balitudanganya sana kuhusu Biblia. Kwa hiyo subscribe ndugu yangu, tukutane ku numéro ingine. Bye.